إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kujitahidi kuwa na takwa. Na mizisoma aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika khutba zake za Ijumaa akizisoma zote zote zinasisitiza mtu kujitahidi kuwa na takwa. Tulisema na tunasema na tunaendelea kusema, aya hizi zinatakiwa kila mmoja wetu azijue, azifahamu maana yake, azingatie na azifanyie kazi. Nitaitafsiri moja katika aya hizo ambazo inasema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini kuweni na takwa, mtugopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama nilivyosema, takwa ina maana nyingi sana, lakini shamil ambayo inakusanya karibu maana zote: an ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin. Takwa ni kule mtu ambapo kujitahidi kuyafanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha na kujitahidi kwa uwezo wake wote kuepuka yale yote ambayo amekatazwa, pande zote mbili hizi, kwa siri na kwa dhahiri. Kwa dhahiri, unapokuwa mbele za watu unaonekana mtu mzuri, unasali, unafunga, unajitahidi kusema ukweli na mengi mengineyo, lakini kwa siri vile vile unakuwa peke yako, hudhulumu, huzini, hulawiti, hutii fitna, hufanyi maasi yote. Kama unavyokuwa mbele za watu mzuri, unavyokuwa peke yako au sehemu ambazo watu hawakujui, basi vile vile unafanya yale ambayo Allah amekuamrisha na kujitahidi kujiepusha na makatazo. Hii ndio takwa. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno yalikuwa sawa, kwa maana kwenda sawa na maelekezo ya Qur'ani na mafundisho yake, yalikuwa sawa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yalikuwa sawa na sheria zote za Kiislamu. Qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ukifanya hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalieni kuzitengeneza amali zenu, kuwa na amalu khalis. Yuslih lakum amalu salih, amali ambazo zinakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakusameheni dhambi zenu ambapo mmekosea. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule ambaye atumtii Allah na mtume wake, basi huyo ndiye aliyofanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Mafanikio duniani kama nilivyosema, kuwa na wake wazuri au waume wazuri Au watoto wazuri au mali nyingi au majumba mengi na gari za kifahari, ni muaqqat, temporary, ya mpito. Imma an tufariqa au tufariquha, imma iko siku utatengana nayo kwa kufa, uache kila starehe zako, au yatakuacha kabla kufa kwako. Ukose siha, ukose mali, ukose mume, ukose mke, ukose kabla kufa kwako. Si guarantee. Lakini guarantee hasa ni kule mtu wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, yule ambaye ataepushwa na moto akatiwa katika pepo, huyo ndiye mwenye kufanikiwa. Ndio mafanikio yalikuwa makubwa ya milele. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hajakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za kudanganya. Wangapi na wangapi mamilionia na mabilionia na matajiri, ukiuliza saa ngapi hasa wanastarehe na mali zao na watoto wao na wake zao na wengine waume zao, ni muda mchache sana, pengine hata hapati muda, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukweli, mataul ghurur, starehe zenye kudanganya sasa kweli. Kwa hiyo la kufanya mtu kujitahidi kufanya kuna takwa ili kuondoka hapa, mizani hasanati iwe nzito, mizani hasanati yake ya mema yake iwe nzito kuliko mabaya yake. Ndugu zangu Waislamu, ama kuhusu khutba ya leo ni limadha la yajuzu lilmuslimi an yahtafila biidi lmasihi wa idi rasi sana. Kwa nini Muislamu haruhusiwi kisheria kusherekea sikukuu inodaiwa ya kuzaliwa kwa Yesu au Nabii Isa au Christmas na kusherekea mwaka mpya huu ambao Januari, mwaka mpya wa Kiislamu ni Muharram? Kwa nini? Muhimu sana ndugu zangu Waislamu kujua sababu za kisheria ili watoto wetu, ndugu zetu, vijana wenzetu wengi hawa waambiwa, unapoambia unawaambia kwa ushahidi, kwa sababu watoto wa siku hizi tofauti na waliolelewa sisi. Ukiambiwa kitu na mama yako na baba yako, sam'an wa ta'an, tumesikia na tunasikiliza, tumesikia na tunatii. Lakini watoto hawa lazima uwe na sababu za kimsingi katika mambo mengi ambayo yenye sababu. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa katika Uislamu hapana kusherehekea sikukuu ya Christmas wala Nyoa. Kuna Islam kuna kuelekea siku mbili tu, kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yamo katika Sunan Nasai wa Musnad Imam Ahmad na Sunan Abi Daud, na vile vile amesahihisha zaidi Imamuna Muhammad Nasiruddin Albani maneno ambayo Anas bin Malik alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema au anaelezea, lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Madina, alipokuja Mtume sallam Madina, aliwakuta tu Madina yahtafiluna biyumin, wanasherehekea siku mbili. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadhani yaumani, hizi siku mbili hizi za nini? Akajibiwa, kunna nal'abu fihima fi jahiliya, sisi tulikuwa tukicheza na kusherehekea katika wakati ujahili kabla ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kad abdalakumullah bihima biyaumaini khairu minhuma. Mtume sallam akamwambia kwamba Allah amekubadilishieni siku mbili hizo ambazo mkisherehekea kwa ujahili kwa siku nyingine mbili ambazo ni bora kuliko siku hizo mkosherehekea za kijahili. Akaambia yaumul adha wa yaumul eid, siku kuu ya yaumul adha na yaumul fitri, siku kuu ya Eid al-Adha na siku kuu ya Eid al-Fitri, mbili tu ndio zinashughulikia. Siku kuu nyingine yoyote hairuhusiwi Kiislamu kusherehekea.
Umeshinda vita, umeshinda kitu gani, usiku Christmas, si New Year, sikukuu yoyote Kiislamu si sheria kusherehekea. Na ziko nyingi hizi za Kikristo ziko nyingi sana. Siku hizi sijui kuna Mother's Day, sijui kuna Father's Day, sijui kuna Valentine, kuna makorokoro mingi mingi. Na kila siku ambazo siku hizi zinapokuja na tukawa na muda tutazielezea uharamu wake kusherehekea. Pointi ya kwanza ni hiyo. Pointi ya pili, waloanza kusherehekea siku zao za kuzaliwa wa mwanzo kabisa walikuwa ni Mifarauni. Katika historia waloanza kusherehekea siku za kuzaliwa ni Mifarauni. Halafu wakaja Manasara baada ya miaka Nabii Isa. Halafu wakaja Mashia baada ya miaka 300 ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo endapo utasherehekea siku ya kesho ya Christmas wanavyoita sikukuu ya kuzaliwa Nabii Isa kama wanavyodai, itakuwa umeungana na Manasara, umefuata mila za Kifirauni, umefuata mila za Kishia, watu ambao wanamtukana au wanatukana wakezi wa Mtume, masahaba, wamebadilisha aya za Qur'ani maana zake, wamebadilisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam maana zake, wameipinda dini kabisa. Kufuru juu ya kufuru. Kwa hiyo endapo mtu atasherehekea kesho, hii pointi ya pili. Pointi ya tatu, kwamba Manasara wanasema kwamba siku za 25 ndio alizaliwa Nabii Isa. Hapana ushahidi wowote katika vitabu vitukufu vyote pamoja na Injili na Qur'ani. Injili kwa sahihi sio badilishwa badilishwa, najua zilizobadilishwa nyingi kabisa. Hapana ushahidi kwamba Nabii Isa kazaliwa tarehe 25. Hapana kabisa, hapana. In yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, wala dhanna tu, na hakika dhana hazisaidii chochote katika ukweli. Mtu kudhania dhania katika una shahidi kamili. Ya nne, Manasara au Wakristo wameanza kusherekea baada ya kuwaona wapagani wa Kirumi wakisherekea siku ya tarehe 25 Disemba. Mapagani wa Kirumi Italy, watu wasiokuwa na dini, walikuwa tarehe 25 hii wanaisherekea wao. Baada ya miaka 300 ya kufa Nabii Isa, walivyoona mapagani wa Kirumi wanasherekea, na wao wakaija kusherekea tarehe 25 Disemba. Pointi ya nne, Manasara wanaamini kwamba Nabii Isa ni mtoto wa Mungu. Ni kufuru, ni kufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, wamekufuru wale ambao walisema hakika Allah ni Masihi mtoto wa Maryamu, yani Nabii Isa ni kufuru. Kwa hiyo wewe unapokwenda kusherehekea nao, ina maana unaungana nao kukufuru kwamba kesho kazaliwa mtoto wa Mungu. Ni kufuru juu kufuru, ni shirki. Allah subhanahu wa ta'ala, mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin idhan lattakhadha kullu ilahin bima khalaq wala'ala ba'dhuhum ba'dha subhanallahi amma yasifun alimul ghaibi wash-shahadati fataala amma yushrikun. Allah ametakasika na ambao wanasema na kuyasifu. Fataala Allahu amma yushrikun, Allah ametukuka na shirki wanazofanya, ni shirki, ni kufuru. Point ya sita, kwamba wao wanaamini umungu umetengenezwa na vitu vitatu: al-ab wal-ibni wa ruhul qudus, Baba na Mwana na Roho Takatifu. Ndio maana tunaona wanafanya hivi kwenye kifua chao na vichwa vyao, triangle, kwamba ndo Mungu.
Amegeuka, amefanyika tu vitu tatu. Kuna baba, halafu kuna na mtoto wake, halafu sasa kuna na Roho Takatifu Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala anakana kwenye Qur'an, lakad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Asema wamekufuru wale ambao wamesema Allah ni watatu katika utatu, yani Abu wal Ibn Ruhul Qudus, baba na mwana Roho Takatifu. Hapana mola man min ilahin illa ilahun wahid, hapana mola isipokuwa mola mmoja tu Allah. Shirki ni kufuru kabisa. Wao wanadai kwa huyo Mungu walokuwa wanamwabudu wamemuua, lakini jambo hata akili haliingii kwamba Allah ana mtoto mmoja tu ameshindwa, waliyadhu billah, kumtetea na kumhami mtoto wake mmoja mpaka uliwa. Maana mtu akiwa na mtoto mmoja akipata homa kidogo tu halali na hana mwingine. Je, Mungu aliumba mbingu na ardhi na ma bainahuma na vile katikati, mtoto mmoja alafu kumhami amuue? Haiwezekani. Mijini ambayo haingia akilini kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, anajibu anasema, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Anasema hawajamua wala hawajamsulubu, wakamweka kwenye misalaba. Maana wamemua alafu wakamweka kwenye msalaba ule, wakampiga zile misumari, msalaba ambao walakin shubbiha lahum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameshabihishwa mmoja katika wana wa Israeli wakati wanataka kumkamata Nabii Isa. Allah mmoja kati yao akampa sura kama Nabii Isa, wakamkamata yule. Anasema alladhina ikhtalafu minhum, wale ambao walikuwa ikhtalafiana katika hilo, la fi shakki minhu, wana wasiwasi kuhusu hilo, hawafati illa dhanna wama qataluhu yaqina, hawafati isipokuwa wanadhanna tu, na kwa yaqini hajamua. Allah asema bal rafa'ahu Allah, bal Allah alimpandisha juu kumwepusha na madhila ya wana wa Israeli, mwa Israeli, Mayahudi. Na Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma, azizul hakim. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, hizi ni point au ushahidi wa kisheria kabisa kwamba huna ruhusa Muislamu kwenye kufuru hii ya kusherehekea siku hizi kabisa kabisa, iwe itakavyokuwa. Ajue mtu kwamba akisherehekea anasherehekea kutoka mtoto wa Mungu, anasherehekea utatu, anafata mafirauni, manasara, mashia, anakwenda kinyume na aya za Qur'an na mafundisho ya Mtume, anakwenda kinyume vile vile na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hapana kusherehekea sikukuu isipokuwa siku mbili tu. Aqulu ma tasma'un fa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين أفصح من نطق بالضاد وعلى آله وأصحابه الذين نشروا ميراث النبوة والهداية ودعوة في مشارق الأرض ومغاربها. أما بعد، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ambao walifanya kazi kubwa ya kueneza da'wa na urithi wa mitume ambao ni ilmu katika mashariki ya ardhi hii na magharibi yake. Kuhusu kusherehekea Eid Ras Sana, Happy New Year, sikukuu ya mwaka mpya. Sikukuu ya mwaka mpya kihistoria waliosherehekea walikuwa ni mapagani wa Kirumi, Italy, Romans, pagans, Warumi ambao hata dini hawana kihistoria. Na neno January Linatoka na neno la Kirumi inaitwa Janus, na Janus manake ni mungu wa mazao. Wanaamini wao kwamba siku ya tarehe 31 usiku wake wa kuamkia mwaka mpya tarehe mosi, mungu wa mazao anabariki mazao yote duniani. Ndio maana inaitwa January au Janus Kirumi au mungu wa mazao, ndio maana yake. Vile vile mapagani wa Kirumi wanaamini kwamba dunia hii imeumbwa katika hali ya fujo na mungu anaitwa Cosmos. Cosmos Kirumi, Kiingereza ni chaos, Kiswahili ni fujo, kwamba dunia hii imewekwa katika hali ya fujo kabisa na imeumbwa katika ile tarehe 31 kuamkia tarehe mosi. Na ndiyo maana utakuta hapana siku yenye fujo kuliko siku yote katika mwaka kama usiku wa tarehe 31 kuamkia tarehe mosi. Kunywa pombe nyingi, zina inakuwa nyingi, liwati inakuwa nyingi, makamari mengi, madisko mengi, music mingi, accidents zinakuwa nyingi sana, kwa sababu hii ni itikadi ya Kirumi, mapagani wa Kirumi. Wakaiga tena wazungu wengine na wakaiga na manasara wengine, na dini zilizofuatia. Kwa Muislamu huna ruhusa, kwa sababu sherehe mbili hizi, ikiwa wanafuata mungu wa Kirumi, mungu wa wenye fujo Cosmos, na wanafuata mungu wa Janus wa mazao, na huku wengine wanamfanya Nabii Isa kuwa ni mtoto wa Mungu na kufuru nyingine. Hizi wao wanazifanya ni sherehe za kidini na sio za kawaida, za kidini kabisa, dini ambazo zinakwenda kinyume na Uislamu katika kila kitu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu, hapana kitu kingine. Kwa hiyo mtu anapokwenda kusherehekea anatoka katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema vile vile, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yeyote ambaye atoka dini ambayo si ya Uislamu, basi falan yuqbala minhu, amali zake zote hazitokubaliwa, kwa sababu ana itikadi za kafiri, ana itikadi za kishirikina, anafuata washirikina, basi hatukubaliwa amali zake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira kwenye kula hasara, kwenye jahannam. Allah atupushe na adhabu hizo. Inna alkhasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, hakika wenye kula hasara wale ambao wamekula hasara nafsi zao na watu wao siku ya Kiyama. Kwa nini? Ya aidha kutoka katika dini au kuchanganya Uislamu na mila za si za Kiislamu, za Kinasara, za kipagani, za Kirumi, za Kifirauni, za Kishia. Unapochanganya, Imam Ghazali rahimahullah asema haulai almaghrurun min alubad, hawa watu wanajidanganya katika Uislamu. Uislamu hamna kupick and choose. Ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu wote. Unasali, unafunga, unakwenda umra, unakwenda hija, lakini vile vile sherehe zako zinakwenda sambamba na Uislamu, namna kutafuta mali kwako sambamba na Uislamu, namna kuishi na mkeo na wanao na majirani zako na ndugu zako na marafiki zako sambamba na Uislamu, na si vinginevyo. Unapochanganya inakuwa hatari. Allah subhanahu anasema afatuminuna bibadhi alkitabi wa takfuruna bibadh fama jazau man yaf'al dhalika illa khizyun fi alhayati dunya. Asema nyie mnaamini baadhi ya kitabu hichi kwamba mnachagua kufuata hili sherehe toka pamoja na mapagani wa Kirumi na Manasara na Mashia na Mafirauni, halafu ndio kusali, unachanganya, unaamini baadhi ya kitabu hichi na kwenda kinyume. Hatakuwa malipo anafanya hivyo illa khizyun fil hayat. Allah atakuwa malipo yake katika dunia atamfedhehesha kabla kufa kwake mtu yoyote yule.
Anochanganya mema na maasi, Allah atamfedhehesha kabla kufa kwake. Allah atujalie katika hao, atujalie wenye kuwafuata yale ambayo anatuamrisha na kuepukana nayo ambayo anakataza. Isitoshe sema wa yawma alqiyama turadduna ila ashaddi aladhab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Na yawma alqiyama Allah mtu huyo atamrejesha kwenye adhabu iliyokuwa kali zaidi ambayo ni moto, na Allah haghafiliki na kitu chochote. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika mazingira ambayo tumechanganyika na Wakristo. Nini la kufanya endapo jirani yako, jamaa yako, ndugu yako, mfanya biashara mwenzako, mfanya kazi mwenzako si Muislamu akakutumia kadi ya New Year au Christmas? Huna ruhusa kujibu Happy New Year wala Happy Christmas, huna ruhusa. Endapo utaonana naye atakuamkia maamkizi Happy Christmas, heri ya sikukuu ya mwaka mpya au heri ya kuzaliwa Masihi na Happy Christmas, la kumjibu utamjibu kuwa na mapumziko mema, have a nice holiday, kwa sababu siku hizi zinakuwa hamna makazi. Kesho hamna kazi, siku nyingine hamna kazi, wengine kama Ulaya toka leo kazi zote zishafungwa mpaka tarehe 3 au 2. Usimjibu Happy Christmas au Happy New Year au heri ya mwaka mpya au heri ya Christmas, usimjibu. Mwambie kuwa na mapumziko mema. Endapo anakualika kwenda kula chakula, huruhusiwi kwenda kabisa, kwa sababu unaungana naye katika kufuru, huruhusiwi. Endapo atakuletea keki, mkate, usitupe, usitupe, haramu kutupa chakula, lakini usimpelekee na wewe, kwa sababu alikuwa zawadi leo karudisha, usirudishe. Taka kula, tafuta mtu mwingine. Hii ni fatwa ya jamhurul ulama, karibu maulama wote wa Kiislamu wote, hamna ikhtilafu kwamba hapana ruhusa kujibu kadi wala kutuma kadi wala kuingia katika sherehe zao wala kula chakula chao. Katika Imam Malik, katika Imam Malik akasema dhambi ya kusherehekea nao ni ashaddu min az-zina, ni akasema kubwa zaidi kuliko zina. Ni dhambi kubwa sana, kwa sababu ni kufuru, ni shirki. Kwa hiyo anapokuletea mtu, anapokusalimia mtu, usimjibu Happy Christmas wala New Year, mwambie kuwa na mapumziko mema basi. Je, watoto kesho hamna makazi, au wengine sasa hivi kazi zishafungwa, kuna viwanjani, bora kwenda kinyume, usiende, si lazima kwenda. Wao wana haki kuja katika Eid al-Adha na Eid al-Fitr, kwa sababu ndio sawa, sisi tuna haki kwenda kinyume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khalifu al-yahuda wan-nasara, nendeni na kinyume na wanafanya Mayahudi na Manasara. Tutakwenda siku nyingine, epukana kuchanganyika nao. Man raa minkum munkar falyughayyir biyadihi wa in lam yastati falyughayyir bilisanihi fabiyadihi wa in lam yastati fabilisanihi wa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu iman. Mwenye kuona kichwa ambacho kinakwenda kinyume na sheria akiondoshe kwa mkono wake, kama anaweza kuondosha aondoshe, hawezi aseme, hawezi achukie. Natakiwa tuchukie sherehe hizi na tusiende. Ndugu zangu Waislamu, hizi pointi muhimu sana sana kuzijua, kuwaelimisha vijana wetu, kuwaelimisha watoto wetu. Mtu kama hajazihifadhi azifuatilie kwenye YouTube, azipitie, ambazo zina ushahidi kamili wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'ani na maneno ya maulama, kwa sababu dhambi hii wengi wa Waislamu sasa hivi wanaingia na hawajali wala hawajui, wala jambo la kawaida tu, bali mtu anaingia katika shirki. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kila aina ya maasi. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe dini hii na tuweze kuifahamu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe la haki tuweze kulifuata na tuonyeshe la batili tuweze kuliepuka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na matukufu yote, na saa hii na pengine saa hii iwe saa ya kukubaliwa dua, Kila mwenye dhiki yake Allah mwondoshee, mwenye dhiki ya kazi Allah mwondoshee, mwenye dhiki ya maisha Allah mwondoshee, mwenye dhiki ya mke Allah mwondoshee, mwenye dhiki ya mume Allah mwondoshee, mwenye dhiki ya watoto Allah mwondoshee, mwenye dhiki ya siha Allah ampe afya. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika dini hii kuifuata kwa sahihi na atufishe hali ya kuwa Waislamu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون، ويفعلون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل. وقوموا للصلاة.